Karibu. Karibu.
Wenyewe.
Karibu.
Nimemuona nyoka.
Wapi umemuona?
Huko nje. Mkubwa huyo.
Wapi umemuona nyoka?
Huko nje mkubwa kama mimi.
Umemwona nyoka guruguja? Kuna nyoka alikuwa mkubwa kama wewe.
Sasa guruguja atakuwa kama mimi, unaambiwa nyoka ni kubwa hilo. Urefu wake kuanzia hapa hadi pale kwenye chakula.
Mtoto alivyokuwa sikupendi wewe. Pua zako zinanusa kama paka ulipotoka huko kote. Ukajua kama kuna chakula tayari kishaiva eh. Pita ukale.
Nyie mnajua nyewe ulisi mzuri. Mimi wazazi wangu akifa nalisi gari.
Wazazi wangu akifa nalisi shamba. Hivi nyinyi mna akili kweli? Ndio. Ndio. Eti mmekaa wazazi wangu akifa na isi nyumba, mara gari, mara sijui nini. Mimi wazazi wangu akifa. Kwanza mnakijua nini kitu kinachoitwa yatima?
Hatukijui.
Acha kabisa. Kitu kinachoitwa yatima, kuna kitu kinaitwa cha pilau. Cha pilau. Unakijua cha pilau nyie?
Hatukijui.
Acha kabisa. Tonge mbili, maji jagi sita. Kwanza afu unajua si watoto hatuna dhambi?
Ndio.
Kwa inabidi leo tuombe dua wazazi wetu wafe. Pate cha
pilau.
Mambo ndo hayo. Kwa hapa kila mtu akavae vizuri akaoge, tuende kupata cha pilau. Yaani tuombe dua wazazi wetu wafe tupate cha pilau. Kwa kila mtu aende akaoge akajiandae sasa hivi. Na mimi nataka cha pilau kianzie pale pale nyumbani.
Nikitoka kwenu nimeingia kwenu.
Haya, hamna shida. Tuondoke basi.
Watoto wazuri, mimi napenda hivi mwe watoto wazuri. Yaani, ngoja kwanza niwape zawadi, alafu tuendelee na dua. Umesikia watoto wazuri eh? Yaani hivyo ndio inavyotakiwa. Sio kila siku mnakuwa watoto wabaya tu. Hebu kata. Wote si mmepata, mmeenea? Sasa tukae tutulie kwa ajili ya dua. Mmesikia watoto wazuri eh? Haya, kabla tujaanza dua, dua yetu inahusu nini?
Wazazi wetu wafe ili tupate pilau.
Nini?
Wazazi wetu wafe ili tupate pilau.
Hivi ni watoto mna akili? Eh? Ni watoto mna akili?
Ndio. Ili wazazi wetu wafe tupate cha pilau.
Yaani nilifikiria mna akili, kumbe mnaleta upuuzi hapa. Haya, inukeni, ondokeni nyumbani kwangu. Inukeni! Nimwambie inukeni msikii. Mitoto gani kama shetani? Ondokeni! Na msirudi tena kwa wala wake nimuone mtu anakuja hapa. Watizame kwanza. Mitoto ipoje?
Saizi.
Wewe shika adabu yako. Hiyo tabia yako ya kula kula kwa watu hiyo uiache. Kila mtu ana bajeti zake. Umesikia eh? Tena ukipita kwenye nyumba hii huyo mara mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye kibaraza hichi, umesikia wewe? Umenielewa? Ayatoka kwenda. Muangalie kwanza. Kama una wazazi.
Mke wangu, mimi mtoto simpendi hata kidogo.
Ni kweli mume wangu, yaani hata mimi mtoto simpendi. Yaani ana tabia za ajabu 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 ajabu.
Na akikuta chakula anakula kula tu. Hebu kifiche hicho chakula mke wangu.
Shikamoo. Nitakuwa namalizia maana nina njaa. Asanteni eh.
Unajua Shibe, sasa hivi umezidisha sana vituko. Yaani huku tunakuelekea mimi nitakuacha.
Usiseme hivyo. Utakuwa nakosea.
Sio nakosea, fikiria kwanza Shibe. Mtaa mzima nakuzungumzia wewe. Kila mtu anakuzungumzia wewe. Hivyo nafikiria maisha mazuri unaoishi. Mimi sasa nitashindwa.
Hayo sasa itakuwa ni manyanyaso.
Mama Shibe. Mama Shibe.
Abe.
Jua Mama Shibe, maisha naishi na wewe yatanishinda.
Kwa nini unasema hivi?
Mimi hapa siujui usiku wala mchana. Na sijui kama naishi na mwanamke au mwanaume.
Kivipi sasa?
Wewe kila siku unaambiwa unaumwa, kila siku unaumwa, utapona lini?
Wewe vumilia tu haya matatizo, kama mimi sijapenda kwa hivi. Mimi nikipona tu kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua nikivumilia naweza nikapata na mimi ugonjwa.
Sio hivyo. Kwani kuna mtu ambaye anapenda kuumwa? Mimi mwenyewe naumia, naumia jinsi gani ninapoteseka siku zote hizi. Sio kama mimi napenda, wewe nivumilie tu. Mambo yataenda sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Unafanya nini?
Nafanya nini wapi? Kwenda huko.
Kama nasikia ufa chakula.
Hakuna. Pua zako zimesikia vibaya hapa. Hiki mwanangu. Subiri nikakuchukulia na kikombe cha kupozea eh? Ili uje kunywa uji sawa?
Mbona mama?
Wewe. Si nimekwambia nisubiri nikachukue kikombe nikupozee uje kunywa uji. Nani kanywa uji huu? Eh? Mwanangu. Niambie nani kanywa uji? Eh? Eh? Hiki. Kanywa Shibe? Kanywa Shibe? Atanikoma sasa. Bado usilie, nyamaza mwanangu. Yaani mimi nakuwekea uji anakunywa yeye. Jitu zima kabisa kama halina adhabu. We Mama Shibe! Mama Shibe! Mama Shibe! Eh, afadhali hata wewe pia. Hivi watoto wenu mnaleleaje? Mnamleaje? Mmeshindwa kumlea mtoto wenu? Eh? Kama mtoto wenu mmemshindwa, dunia itamfundisha. Toto lafi linapita linakula kula tu ovyo kwenye majumba ya watu.
Kwani kuna nini dada?
Usiniulize mie, mwanao ashatirua, nimemkozea mwanangu uji, mwanangu haya namtafutia kwa jasho, toto lako linapita pita tu linakula ovyo. Kwani umepanda pilipili mijani jani si mbona hali? Kama yeye mlafi kweli. Yesi anapenda kula. Sasa kama mwanenu hamjaweza kumlea, dunia itamlea.
Dada jirani kaja hapa katukana matusi kibao.
Kwa nini?
Mwanao Shibe huyo. Shibe akatoka leo dada watu kamwekea chakula mwanae kaja akakila.
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kaja hapo kaja akatukana matusi kibao yote umevomlea mwanao.
Sio hivyo, unajua mimi nishaka sana kuzungumza na Shibe. Sema anashindwa tu kunielewa.
Wahenga wanakuambia sio funzwa na wazazi atafunzwa na.
Yaani wewe kila siku Shibe Shibe, ukirudi Shibe, ukikaa Shibe, watu wakifanya kazi zetu Shibe Shibe, mdudu gani? Sasa leo ndo mwisho wako wa kusikika Shibe hapa kijijini.